Bure kila siku mpaka kieleweke.
Ni mwendelezo wa majonzi kupitia kwa kifo cha rapper Takeoff ambaye alikuwa akiunda kundi la Migos. Majonzi kwa watu wa karibu wa Migos, majonzi kwa Quality Control Record Label ambayo ilikuwa akifanya nayo kazi rapper Takeoff kabla hajafariki, lakini pia ndo record label ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zao kama Migos before hawaja separate, before Offset kuanza kufanya kazi zake binafsi, na kukaanza kuzuka kwa rumors kwamba Migos imeanza kuvunjika. Hii ni mara baada ya kuonekana kwa Quavo na marehemu Takeoff wakiwa wanafanya kazi zao tofauti ama mbali na kazi ambazo alikuwa akizifanya rapper Offset. Lakini majonzi yalifuatana kupitia kwa kifo cha mtoto wa kiume wa nyota muziki kutoka pande za Nigeria, Davido, mtoto wake Ifeanyi ambaye alifariki kwa ajali ya kuzama ndani ya swimming pool. Mastaa mbalimbali walionyesha kuguswa na matukio hayo mawili, kifo cha rapper Takeoff lakini pia mtoto huyo wa kiume wa Davido. Na miongoni mwa wasanii na watu maarufu ambao wameguswa na kifo cha Takeoff lakini pia mtoto wa kiume wa nyota wa muziki kutoka pande za Nigeria Davido ni rapper Nicki Minaj, ambapo yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story ameshare picha rapper Takeoff ambapo ameandika "Now may you rest in perfect peace", lakini pia akaposti picha ya mtoto wa kiume marehemu Ifeanyi, mtoto wa kiume wa mwanamuziki Davido, na kuandika "My deepest condolences to Chioma and Davido during this time." So hayo yanaonyesha Nicki Minaj vile ambavyo naye ameguswa kwa kifo cha rapper Takeoff kutoka Migos, lakini pia Ifeanyi Adeleke, mtoto wa kiume wa mwanamuziki Davido. Still bado watu maarufu tofauti tofauti kutoka katika engo tofauti tofauti wanaonyeshwa kuguswa na kifo cha rapper Takeoff, lakini pia kifo cha mtoto wa kiume wa Davido. Na kama una kumbukumbu vizuri, nyota wa muziki kutoka pande za Nigeria Wizkid alitarajia kuachia albamu yake siku ya Ijumaa, lakini akapeleka mbele na kuachia albamu yake, ilikuwa ni kwa sababu ya kuomboleza kifo cha mtoto Ifeanyi Adeleke, mtoto wa kiume wa nyota wa muziki kutoka hizo hizo pande za Nigeria Davido.